Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Nashukuru sana.
Mbele ya mtani wako, maandalizi yalikuwaje mpaka leo mkafika katika hatua hii na kuchukua kombe hili la Ngao ya Jamii?
Nashukuru sana. Maandalizi yalikuwa ni makubwa. Kwanza niseme wazi, tuwashukuru TFF ambao wamefanya mashindano haya kuwa katika mfumo wa ligi na manake yakafanya yawe magumu, na manake ni kwamba imekuwa ni mashindano yenye ushindani mkubwa sana. Manake ni kwamba timu zote nne ni kati ya timu bora sana za Tanzania. Tumeona Azam, tumeona Singida na wengine, na imekuwa ni michuano mizuri na tunafurahi kwamba tumemaliza kwa kushinda kombe hili.
Sio mwambie ndo sio mwenye makombe.
Yes.
Mwambie ndo sio mwenye makombe.
Sio unakuja na kismati kombe.
Mwambie sio mwenye makombe. Sio na bahati yako.
Nashukuru sana kwamba nimekuwa na kismati kikubwa kuweza kushinda kombe hili, na nashukuru pia na waandishi wa habari sababu mmekuwa mkitupa support kubwa sana, wanachama, mashabiki na wachezaji wetu. Nashukuru sana.
Unaweza kuambia nini wana Simba kuhusiana na msimu huu?
Tunaomba support yao kwani msimu ndio unaanza. Tunaamini kwamba unaweza kuwa ni msimu mzuri ikiwa tutakuwa na ushirikiano. Nashukuru sana. Asante.
Kila nzuri na tunaamini kabisa tutafanikiwa. Tutafanikiwa kwa kuweka jitihada za pamoja na tutafanikiwa kwa kuweka nguvu ya pamoja baina yetu na wachezaji.
Sio hongera sana kwanza kwa ushindi mwenyekiti. Unaweza ukazungumziaje mashindano haya sasa kama Simba amefaidika namna gani? Tumecheza mechi nne kwenye Ngao ya Jamii na siku kwa utaratibu msimu huu.
Utaratibu wa mashindano ni mzuri kwa sababu sisi tunaojua mambo ya mpira tunapenda mpira uchezwe zaidi. Kwa hiyo kutengeneza mfumo huu wa mechi nne ni jambo zuri, na labda kufanyike maboresho zaidi ili kuweza kuelekea kwenye Ngao ya Jamii.
Labda Watanzania na mashabiki wa Simba wategemee nini katika msimu unaokuja kwa sasa, kwa sababu tayari mmeanza vizuri mashindano?
Timu inaendelea kujijenga na kama unavyoona ndo kwanza tumetoka kwenye pre-season, tumeshacheza mechi tatu na tunashukuru zote tumepata ushindi.
Ali Salim kijana mdogo kabisa ambaye mmemfuga toka utotoni mpaka sasa hivi anawapa matunda na mnafaidi. Pengine unamzungumziaje kiwango chake? Kinaongezwa na nini? Ujasiri gani ambao mnampa kama viongozi?
Kila siku anaendelea kupata improvement na tunaamini akiendelea kucheza atapata improvement zaidi, na ni jambo zuri, tunamshukuru Mungu na tunamwombea afanye vizuri zaidi.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asanteni sana.
Twende kwa
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.